Na napenda niwashukuru Watanzania kwanza kwa ukubwa. Watanzania wamepokea, Watanzania wamemsaidia Nilsa, Watanzania wamepaza sauti kwa Nilsa, Watanzania wamesimama na Nilsa katika kipindi kigumu ambacho tulikuwa tukipitia pamoja na Nilsa, na wakamsaidia sana kwa hatua kubwa sana. Watanzania hao pia walipaza sauti mpaka Mheshimiwa Rais akamsaidia mtoto Nilsa. Nipende sana kuwashukuru Watanzania, mimi ni kijana mwenzenu, kwa sapoti mlionipa ni kubwa sana na mnaendelea kunipa. Mungu awabariki sana.
Huko mtandaoni kila mtu anakupongeza kwa ujasiri, pengine labda mtu mwingine asingeliweza ili hata kama ni mwanaume. Ni nini hasa kinakupa nguvu?
Cha kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo, na cha pili ujue kila maisha yetu sisi ni mitihani, na unapopewa mtihani sharti ni moja tu, unatakiwa ufaulu. Ukishindwa inamaanisha umefeli mtihani. Mwenyezi Mungu alinipa mtihani kwa kunipa mtoto Nilsa. Aliamini kwamba ni mtihani ambao nitamweza kumsimamia mtoto yule. Lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu naye ana makusudi yake. Nilsa wetu alitutoka tarehe 18 na tupo katika harakati za kumsafirisha kwa ajili ya ratiba ya mazishi itakayofanyika kesho Karatu Arusha.
Pengine Nilsa wakati anafariki alikuwa tayari ameshafanyia upasuaji au ndo alikuwa kwenye harakati za upasuaji?
Nilsa alikuwa yuko katika harakati za upasuaji. Alikuwa tayari ameshatolewa maji kichwani kwa njia ya sindano, yale maji ambayo alikuwa anampa maumivu, na walikuwa wanasubiri, walikuwa wanashughulika madaktari wa lishe kwa ajili ya afya yake kuimarika, maana kilo zake zilikuwa haziruhusu yeye kwenda kufanyiwa upasuaji, hasa kuchomwa sindano ya usingizi ilikuwa hairuhusu kabisa. Nilsa alikuwepo wodini mchangamfu, na mimi pia ndo nilikuwa mtu wa mwisho kwenda kumwangalia. Alikuwa mchangamfu mpaka wakati naondoka. Nafika nyumbani ndo napigiwa simu kwamba Nilsa hatupo naye tena. Ndiyo.
Na taratibu za mazishi kwa watakaoamua, watakaoona ni sawa kwenda kukusapoti kule Karatu, taratibu zake za mazishi kwa ufupi tu zimekaaje?
Ndiyo. Ndiyo. Tayari taratibu za mazishi nimekabidhi, kuna mtu anashughulikia jambo hilo, yupo karibu, na ni wafike tu, na nitatoa namba yao hapa chini, japo sijakariri namba, lakini mtu yupo ambaye anashughulikia jambo hilo. Na tayari kama familia usafiri tayari tulishapata wa familia na usafiri ambao utasafirisha mwili wa mpendwa wetu Nilsa. Lakini pia tunatoa wito kwa watakaohitaji kwenda kujumuika na sisi kumsindikiza Nilsa, kuna mtu yupo anasimamia jukumu hilo. Ndiyo.
Neno la mwisho kwa wazazi ambao na wao watoto wao wana hali kama hiyo sasa hivi, pengine wamekata tamaa, baba wamekimbia na vitu vingine kama hivyo, una neno gani la kuwaambia?
Unapoamua kuwa mzazi, ujue kwamba wewe ni unaenda kuwa mzazi na msimamizi kwa mtu fulani. Na unapoingia kuitwa baba, kuna majukumu ya kuitwa baba ambayo ni muhimu kabisa kwamba kila mtu anahitaji kusimamia. Au mtu unapoenda kuitwa mama, ujue kuwa unaenda kuwa mlezi wa mtu fulani na ni mzazi wa mtu fulani. Kwa hiyo ni namna tu ya utayari wako wa kuitwa baba au kuitwa mama kwa wakati huo. Kwa hiyo ni hatua moja katika maisha kuitwa baba. Kila mtu lazima anataka kuitwa baba au atataka kuitwa mama. Ndio.
Kila la heri na pole sana.
Asante sana. Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.